Ambayo lazima uyapitie, uyajue vizuri ili maisha yako ya hapa duniani yasije yakasumbuka kwa namna yote na mahusiano. Kumbuka, mahusiano yakiwa mabaya, uchumi wako utakuwa mbaya, hali yako ya kazi itakuwa mbaya, na mwisho wa mwisho utakuta unakata tamaa ya kila kitu. Unaweza ujiulize, hivi ni mapenzi tu, lakini yanatawala hadi kazi zangu, yananiharibia hata mudi wa kufanya kazi, yananiharibia hata mudi wa kupambana na maisha. Kwa ndio maana sisi tumekuja kwa ajili ya kuweka maisha yako ya mahusiano, maisha yako ya mapenzi yawe safi, ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri, afya yako iende vizuri, uchumi wako uende vizuri, afya yako ya akili iende vizuri, na maisha yako ya hapa duniani yasiwe na stress kwa namna yoyote. Sasa leo kuna mtu kaniuliza swali, kasemaje, hivi mimi nashangaa, ulizungumzia kwamba tuweke mipaka kati yetu na wapenzi wetu. Sasa ni mipaka gani ambayo yafaa niiweke ili niweze kumfanya mpenzi wangu asinichukie, azidi kunipenda, kuvutiwa na mimi na kutamani niwe upande wake kila wakati? Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hapa kuna mipaka almost aina nyingi tu ambayo lazima uiweke. Mpaka wa kwanza tunasema ni physical boundaries. Physical boundaries ni mpaka ambao unaenda kimwili, kwamba unagusia wewe personal body, kwamba ukiwa sehemu hautaki interaction, hutaki kuingiliwa kwenye kazi fulani, hutaki, yani kwamba ina maana ni mtu ambaye kama ni kipindi cha kuzungumza au upo kazini, basi weka mipaka kwamba huu ni muda wa kazi, sio muda wa mapenzi. Huu ni muda wa kufanya hichi, sio muda wa hichi. Hii itakufanya kwamba unapokuwa sehemu, unapokuwa unafanya kitu, ina maana unakuwa ni independent, kwamba physical, sitaki uguse simu yangu, sitaki ushike simu yangu wakati fulani. Ndio maana unashangaa kwa nini mpenzi wako ana simu alafu wewe unataka upokee simu yake, unataka uone kila message inayoingia, unataka ufuatilie kila kinachoendelea. Hiyo itakuharibia mahusiano yako. Usiguse, usishike, wala usitake kufuatilia simu ya mpenzi wako, kwa sababu huo ni unavuka mpaka, physical boundary. Lakini aina ya pili ya mpaka ni sexual boundary. Kuna kipindi ambacho ni mpenzi wako hajisikii kabisa kushiriki tendo la ndoa. It's better heshima maamuzi yake, na unapoheshima maamuzi yake, na maana unamfanya sasa atengeneze mudi. Akiwa tayari kwenye mudi au mkiwa mmeandaa mazingira ya kufanya tendo, inakuwa ni rahisi, ni kitu ambacho hakitoboa na hakitokuja kuleta tofauti. Ni mbaya sana ukute mpenzi wako hahitaji kushiriki siku hiyo tendo la ndoa, alafu wewe kwa sababu ya uhitaji unamforce. Na maana unapomforce utamuumiza. Unapomuumiza, ina maana siku nyingine atakuwa ni victim wa kutohitaji kushiriki tendo na wewe, kwa sababu anahisi ni mtu unayeforce. Ukiweza kuheshimu mpaka kwenye tendo la ndoa, basi utakuwa umetisha na mahusiano yako yatakuwa ni mazuri sana. Lakini tuseme mpaka mwingine tunasema ni emotional boundary. Kuna kipindi ambacho mpenzi wako anakuwa ametulia sehemu, hataki kwa namna yoyote kupata taarifa yoyote, hataki kwa namna yoyote kuingiliwa kwenye maamuzi, kuingilia kwenye hisia zake. Let's say kuna kitu anawaza, ni masuala ya kazi, ni masuala mengine nyeti labda ya maisha. Sasa unapotumia hiyo force, una force, bana sikiliza bana, unaanza labda kulazimisha mapenzi au unalazimisha kumgusa, kwambia bana niache bana, sasa hivi niko serious, niko busy, kuna kitu nafanya, unawaza nini? Sasa unakuta una force, unalazimisha mpaka aanze kukuangalia au aanze kugusa au aanze kuendana na wewe jinsi unavyohitaji. Hapo unakuwa unavuka mipaka na unamtengenezea uchungu, unamtengenezea kisasi, unamtengenezea roho fulani ya kukuchukia kwa sababu anaona ni mtu ambaye huheshimu hisia zake. Lakini mpaka mwingine ambayo nakushauri lazima uzingatie na ufanyie kazi, tunasema ni time boundaries. Kila mwanadamu hata kama mpo kwenye mahusiano, kila mmoja ana muda wake wa kutulia, kuwaza mambo yake, kufanya mambo yake na kuhitaji kupumzika. Sasa unashangaa ni mpenzi wako alikuwa ametulia, yuko busy na mambo yake, labda anaangalia TV, labda alikuwa na wewe kila wakati unataka uingilie kwenye muda wake wa kufanya jambo, au alikuwa anazungumzia masuala ya kazi, wewe anapiga simu au anaongea na mtu swala la kazi, alafu wewe unamlazimisha, bana nisikilize kwanza, nifanye. Sasa una force, lakini kumbuka yuko serious.
Ana muda wake, kuna mambo anashughulikia. Unapozidi kulazimisha aidha kwa sababu ya wivu, unapozidi kulazimisha kwa sababu unataka wewe afanye wewe jinsi unavyohitaji, sio kusema anazidi kufurahi juu yako, ila unamtengenezea hasira ya kukuchukia na kukuona msumbufu na ambaye huheshimu muda wake na nafasi yake kwenye maisha. Lakini mpaka mwingine, mpaka wa tunasema ni mpaka wa mwisho kabisa ni tunasema ni mpaka wa nafasi au tuseme chance boundaries, kwa sababu kila mwanadamu yoyote unayemjua hapa duniani huwa anahitaji nafasi ya peke yake. Tukiachana na muda, ni muda ambao una majukumu ya msingi ya kiofisi, ya kimaisha au ya kimaamuzi mbalimbali. Lakini kuna muda lazima uwe na nafasi ya kutulia mwenyewe, kuwaza mambo yako. Muda mwingine unatoka kwenye ulimwengu wa mahusiano, unaingia wewe kwenye hatima yako, au wewe na Mungu wako, au wewe na fursa mbalimbali kwenye maisha, ambapo unaanza kutafakari maisha uliopitia, ulipo, unaanza kuwaza ya mbele. Ukiachana na ile kudiscuss masuala ya familia pamoja, lakini kuna muda unadiscuss wewe mwenyewe masuala personal, au hata kama ni ya familia lakini personal, ili uanze kujaji na kufanya evaluation, wapi ulipotoka, wapi ulipo, wapi unakoelekea. Kwa hiyo muda huu ni muda ambao mpenzi wako haruhusiwi au wewe huruhusiwi kuanza kumforce, kumlazimisha na kumnyima nafasi ya peke yake. Hii ni kitu ambacho wachumba wengi au wanawake wengi au wanaume wengi ambao wapo kwenye mahusiano wamekuwa hawaheshimu huu mpaka. Ndio maana mpaka leo unashangaa, mume wangu ananichukia, mke wangu ananichukia, sijui kwa nini, lakini unamuingilia kwenye uhuru wake wa peke yake. Hii ni hatari na ni mbaya sana. Ningependa heshimu hii mipaka ambayo nimeifundisha, jali kumpa nafasi kwenye hiyo mipaka, iweke kwenye constitution au kwenye tuseme kwenye katiba ya maisha yako na maisha ya mahusiano, ili unapovuka na kuharibu hiyo mipaka, sio kusema utaweza kuvuka na kuwa mwenye furaha zaidi, utatengeneza kisasi, chuki, hasira kwa mpenzi wako, na mwisho wa mwisho akuone ni kama mtu umekuja kuharibu na kumharibu.